Oh, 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 mgeni. Ah, mgeni. Oh, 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 mgeni. Ana bahati mbaya. Oh, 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 oh.
Ehe. Oya.
Oh.
Oya vipi?
Vipipi na vibiskuti.
Kichwa pamba kidevu kama mimba ya panya.
Kidevu kako na godoro.
Oya nisikilize kwa makini mwanangu. Wewe mgeni hapo sifanye unaleta utawala hapo hapo umeingia mji wa watu.
Mgeni anavaga Mgeni anavaga pampa.
Pampa angalia. Wewe unajikuta mwamba au sio?
Oya, sasa hivi mimi mwamba wa mamwamba.
Oya nisikilize bachaza za.
Nikusikilize umekuwa mziki wewe.
Eh. Oya, kichwa katu kulila mganga.
Embe.
Nisikilize basi, mbona kama hivyo umekula mali za watu afu unaleta ubabe nini? Nisikilize. Sasa unamjua?
Sikia mdogo wangu.
Nini?
Yaani hata kama vipi vipi baridi barafu Mguu wa shingo.
Au sio? Au sio mwanangu?
Usilete nyengenyu.
Oya, tafakari hili jina la Kijiko limetokana na nini? Nitakujikua mwanangu.
Angalia jina la Kiokote.
Kiokote okota tukuonyeshe.
Nishamokota.
Inama uokote.
Oya, sikia. Unanipotezea muda mdogo wangu.
Oya we. Oya mimi mtu mbaya mwanangu. Hapo mimi na roho mbaya ile ile mwanangu. Mimi naitwa Kijiko. Unajua jina nimelipataje?
Waitwa hata mwiko.
Sasa ndo nitakujikua.
Jina langu linaitwa Kiokote.
Sawa.
Endisamboya leko sa matunzo.
Inama uokote ujichanganye.
Eti eh?
Udadadeki. Mimi Kijiko nitakujikua tu mwanangu. Wewe si unajifanya lodi?
Oya, unachelewesha baba.
Baridi.
Joto.
Da, wewe mwanangu wewe.
Ndugu yangu Tifa. Hapana. Kwa kile kilichotokea sina taa.
Shoga yangu ujue ulinielewa vibaya hivyo. Nilikuwa nilienda tu kwa nia nzuri. Wala kwa simtaki mumeo. Yaani ulinielewa vibaya hivyo, naomba tu unisamehe.
Maana shoga yangu ni umenikera. Unajua ulivyonitoka rohoni kwangu.
Ulinielewa vibaya tu. Wala mimi sikumtaka mume wako. Nilienda pale kama ni yaani kutafuta msaada.
Kwani ilikuwaje shoga yangu? Bora hata umeuliza ndugu yako. Kwa sababu alichokifanyia Latifa, yaani sijajua. Wewe jamani, mume wangu mimi si mwenyekiti. Bibie katoka kwake kaenda ofisini kwa mume wangu. Bahati nzuri ameingia, hajachukua hata raundi, mimi nafika. Nikabaki nasikiliza kesi. Kesi anamwambia mume wangu sasa ndo nikaishiwa nguvu. Eti yeye hana mume ya kupeleka kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo shoga yangu ilikuwaje?
Kwanza hilo swala shoga yangu la kupeleka kwa mwenyekiti, tuko wote hapa hapa. Niambie, wewe unaweza kupeleka kwa mwenyekiti hilo swala?
Hapana, swala kwenda kwa mwenyekiti. Mimi mwenyewe ananitia wasiwasi.
Umeona Latifa?
Basi shoga yangu, nakuomba radhi, naomba unisamehe tu. Maana sikufikiria kama yaani utachukulia kitu cha serious. Naomba tu unisamehe, nakuomba radhi.
Kwa kuwa umekuja mpaka umetoka kule tulikotoka mpaka umenifuata hapa, kweli umenuia kuomba radhi. Mimi nishakusamehe.
Bora msameheane shoga, endelee.
Nimeona mwenyewe unakuta shoga kumbe hapa kumbe mnajuana.
Eh, tunafahamiana shoga yangu.
Latifa. Eh, hongera. Pengo la elimu lishazibwa.
Kabisa.
Basi sasa haya yale yameisha. Mimi nataka nimwambie Tifa siku zile alichonifanya. Ulivyonichanganya wewe, umemwambia mume wangu habari zile, nimekaa nyumbani mume wangu kasafiri, kesi ninazoletewa au wanawake. Mara namtaka mwenyekiti, mimi mume wangu hivi, mimi nataka hiki. Unajua kumbe nikagundua kumbe mume wangu alikuwa anachoka ujue. Nyie raia wana habari mbaya. Kuna wengine huko wameenda amesema sijui ameazima dumu hajapewa. Kweli jamani, kuna masuala mengine ya kuleta ofisini jamani.
Yaani kuna watu wanapata za kuchekesha.
Wewe. Yaani kuna wengine wanaume, kuna wengine wanawake, na kwambia wanakuja, mimi namtaka mwenyekiti. Basi mimi nikamwambia mwenyekiti hayupo, nipeni habari. Naishiwa nguvu. Kesho kuwafukuza na kuwachapa. Huyo mmoja sasa mpya. Huyu mgeni, unaona kumbuka yule nilomfukuza siku zile.
Uliomfukuza kitimtim pale kwako wewe.
Oh, kashatia mtu mimba.
Wacha.
Nakwambia.
Wapi huyo?
Mdada wa pale pale basi mwenzio kaja anamtafuta mwenyekiti, eti kapewa mimba.
Ha!
Akasema nani Kiokote? Sasa Kiokote ni nani? Kuja kujua tu ni mgeni. Nikaambia hivi jamani, wadada wanahangaika.
Kaya baranga huyo mgeni huyo eh.
Kiokote huyu unamjua mie?
Huyo huyo kuna mdada kamtia mimba huko mtaani na kamtelekeza. Na hiyo kesi nimeipata mimi. Si yule kwa nataka mwenyekiti ndio kanikuta mimba, ndio mimi kuyajua.
Mama mtu, mama na mama.
Nakwambia basi nikamchamba naye nikamwambia na wewe kukubali wageni sura tu, sura yani umemwona siku moja ushamkubali. Anasema mimi aliniambia ni wa papa. Kakataliwa. Hizo kesi anazo mume wako anazo.
Sasa mimi niko hapa karibu hapa na barabarani hapa, kuna geti fulani jeusi hapa.
Wapi?
Mitaa ile ile ambayo tulikutana kipindi kile cha juzi.
Nisubiri hapo hapo nakuja.
Ah, nakusubiria. Umenishtua? Amna, sio kutegemea kama utatokea huku, mimi nikajua utatokea huku ama huku.
Unajua wewe muongo sana. Yaani una kazi ya kuwachezea wanawake huko mtaani, unawatia mimba, unataka unitongoze na mimi unitie mimba ili iweje? Na mimi nataka kunichezea unitie mimba uniache. Ongea sasa.
Sina nia hiyo.
Kumbe una nia ipi?
Si nilikwambia kwamba nakupenda
Wewe mwanaume huni haya, una aibu. Eh? Eti nakupenda. Unampenda nani?
wewe.
Haya, mimi unataka unipende kivipi? Maana sio kwa stori za huko mtaani nakusikia. Watu wanakusingizia.
Inaonekana ni
Yaani mtu atoke tu from nowhere aanze kusema Kiokote 1 2 3 4 5 6. Aongee tu.
ni uongo bwana.
Kwa waongo.
Wanakudanganya au ni waongo?
Haya, wewe una ukweli.
Hakuna mwanamke yeyote ambaye nimempa mimba zaidi ya wewe ambaye nakuhitaji tuishi, tufanye maisha yetu, tupate watoto na familia.
Oh, nilikuwa sijui. Unahitaji mimi?
Ndio.
Kwa malengo yapi?
Kujenga future nzuri ya maisha,
Future? Future ipo unaiongelea wewe?
maisha mazuri ya baadaye. Ni hayo tu.
Yaani ulivyoongea, ulivyojipanga, utapema una pointi nyingi za muhimu za kuongea. Oh, mimi nataka tujenge future. Future ipi? Una future ipi wewe ya kujenga na mimi? Hebu niangalie kwanza. Niangalie vizuri. Unaniona? Unaniona? Ha, mwanaume mzima, una hata cha kuongea. Unajigamba, oh, mimi handsome boy, sijui nini. Haya, wewe handsome boy wako uko wapi? Ongea sasa, ongea.
MTB Music.
Hebu kwanza umesikia wapi? Eh? Ongea sasa nikusikie, ongea. Haya, ongea.